Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iweoni kwa ajili ya jambo fulani, na ukifika searches simulizi za mwana ukwaya, mengi utayakuta, najua hautajuta, hauta.
Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Ninawakaribisha sana katika kipindi chetu. Kipindi kilichopita nilizungumza masuala kuhusu uvumilivu au utulivu wa ndoa juu ya sisi wanawake. Leo nitawakaribisha wanaume, naomba usikivu wenu. Karibuni sana. Leo nitazungumza na nyinyi wanaume, baba zetu. Nazungumza na nyie. Naomba mnisikilize. Mwanaume inabidi nawe pia uwe na utulivu au uwe na uvumilivu katika ndoa. Mmetoa sisi wanawake. Sisi wanawake ni viumbe dhaifu. Pia tulitoka kwenye ubavu wenu. Hivyo basi tunaomba mtuvumilie kwa mapungufu tuliokuwa nayo. Nina hakika sisi wanawake pia tuna mapungufu. Lakini wewe mwanaume naomba uyabebe mapungufu ya mwanamke, kwa sababu mimi nilizaliwa kwetu na tabia zangu nilizotoka nazo kwangu. Ninapokuja kwako ina maana nina tabia tofauti na ya kwako. Vivyo basi mwanaume naomba univumilie mimi mwanamke. Sio mwanamke akikukera kidogo tayari umeshamwandikia talaka. Akikuudhi kidogo tayari umeshamwandikia talaka. Masuala ya ndoa inabidi uvumilivu. Mkikaa wawili lazima mifarakano tofauti zitakuwepo. Hata vikombe ndani ya kabati huwa vinagongana. Hivyo itakuwa vizuri mwanaume kutoka nje kutoa siri za mimi mkeo nje. Wanaume wengine wamekuwa na huruka hiyo, hasa wakikaa kwenye vijiwe. Mtu anatoka ndani kakosana na mke wake anaenda kutangaza nje. Hao wa nje hawatakusaidia. Mtajadili pale, matokeo yake wewe baadaye utarudi kwa mke. Mwingine atatoa siri za mke wake ndani, anaenda kutangaza nje, lakini baadaye pia yuko na mke wake. Unavyomtangaza mke wako siri za ndani, ina maana umwache kabisa. Umeshamkashifu huko nje, umemdhalilisha, baadaye wale wale watu ulioenda kuongelea kule habari za mkeo wanakuona uko bado na mke wako. Unavyomdhalilisha mke wako ina maana umwache kabisa. Haitakiwi kwenye ndoa muachane. Uvumilivu unahitajika kwa nyinyi wanaume. Mwanaume pia mwingine anatumia mabavu yake. Sio anatumia kama mimi ni mume, nimemuoa binti wa watu. Mwingine anatumia mabavu. Hata akikosa mwanaume kuomba msamaha ni vigumu sana, tofauti na mwanamke. Mwanamume jirekebishe. Unapomkosea mke wako, jitahidi kumuomba msamaha, hapo ndoa itadumu. Lakini mwanaume mwingine anatumia mabavu kwamba mimi ni kichwa cha familia, mimi nafanya ninavyojua. Haitakiwi. Kwenye ndoa inabidi muwe sawa, japo mwanaume huwa anakuwa juu, mwanamke chini, lakini ule ujuu wa mwanaume usiwe juu zaidi. Hata unapokosea unamkiraisha mkeo, akisema mke wako unakuwa bado unakuwa uko juu. Mwanaume jishushe, muelewe mke wako anahitaji nini kwenye ndoa. Mwanamke akikukosea sio kila siku amekosa. Leo akipika chakula kibichi msamee. Sio kapika chakula kibichi leo unatoka unaenda kula kwa mama ntilie. Leo mke wako labda yuko kwenye mambo yetu sisi wanawake, mume wangu leo sipo vizuri ndani ya ndoa, kesho unatoka unaenda kutafuta mwanamke mwingine. Mwanaume utamaliza bucha zote, nyama ni ile ile. Uwe mvumilivu mwanaume. Kwenye ndoa mwanamke kukosea ni wajibu, lakini wewe mwanamke inabidi umvumilie. Leo kapika chakula kimeiva, kesho kapika kibichi, ujue kwamba ni bahati mbaya katika ndoa. Hivi vitu huwa vipo na huwa vinatokea. Sio leo kakupikia chakula kibichi unatoka unaenda kula kwa mama ntilie. Ulikuwa una mawazo na mwanamke fulani, ulikuwa ukimtongoza, ndio sasa utakwenda kwa vile huyu mke wako kakukosea siku moja. Jamani, kosa moja haliachi mke. Nyinyi wanaume, kosa moja haliachi mke. Anapokukosea kumbuka kwamba nyuma alishatenda mema mengi. Kwa hiyo usije ukayatoa yale mema kwa ajili leo kakukosea kosa moja. Pia ukumbuke na nyuma kulikuwa kuna mema mengi tu. Hivyo basi mwanaume inabidi uwe mvumilivu, kwa sababu mke uliomuoa katoka kwao, ana tabia zake. Zile tabia jaribu kumcontrol. Kama unaona kuna tabia ambazo haziendani, muelimishe, ataelekea tu. Lakini sio kidogo kakukosea unampa talaka. Na hii kwenye ndoa haitakiwi. Uvumilivu Ndio kitu muhimu sana kwenye ndoa. Mwanamume vile vile inabidi umsome mke wako, na mke umpende kwa mapenzi yote. Ukimpenda yeye naye pia atakuwa na utulivu wa nafsi. Mwanamume inabidi umwende mke kwa vitu vidogo vidogo. Sisi wanawake unajua ni wajinga sana. Unaweza ukamletea hata pipi ya shilingi 50 katika mapenzi akajiona ni wa fahari, ni wa muhimu sana. Vile vile mwanamume kuomba msamaha kwa mwanamke. Utasikia mimi siwezi kumwomba mke wangu msamaha. Ni kitu ambacho wote mnaombana msamaha. Mwanamke umemkosea mwanamume, jishushe, muombe msamaha. Lakini nyinyi wanaume asilimia kubwa kuomba msamaha huwa hamuwezi. Vile vile kuna dalili za mwanaume kumuomba mwanamke msamaha. Mwanaume mwingine akikukosea hawezi kukwambia mke wangu nisamee, atatoka ataenda kununua hata pipi ya shilingi 50, mke wangu pipi. Kwa mwanamke unaojitambua utajua mume anaomba msamaha kwa design fulani. Mwanaume mwingine akikerwa na mke wake kidogo, atakwenda kwenye baa, analala kwenye baa, anarudi asubuhi. Mwanamume mwingine akikerwa na mke wake ndani ya nyumba, anakwenda leo atachukua huyu, atamchukua mwanamke huyu, kesho atamchukua. Utaoa ulimwengu mzima mwanaume. Hebu kaa utafakari. Mke anapokukosea, kwanza ukiona kakukera, toka nje, zunguka, rudi ndani baadaye. Mwite mke wako kiutaratibu, mke wangu hapa ulinikosea 1 2 3 4. Mke akikukosea ukienda kutafuta mwanamke mwingine sio njia sahihi, kwa sababu yule unaenda kumtafuta pia naye atakuwa na tabia zake tofauti. Atakukera tena mwanamke huyu uliyomtafuta mara ya pili, utaenda kumchukua mwanamke wa tatu, utamkuta tena na mapungufu kuliko yule uliyomwacha nyumbani. Mwanamume inabidi uwe mvumilivu, uwe na subira. Subira ni kitu kizuri sana katika ndoa, ewe mwanaume. Sisi wanawake tumeumbiwa. Kwanza mwanamke ukimcontrol utaweza tu, hata hawezi kukushinda. Unamwelekeza kiutaratibu, mke wangu hapa fanya hivi, fanya, kwa sababu mimi nimeolewa na tabia nilizotoka nazo kwangu, ninakuja kwako pia na wewe una tabia zako. Huenda mimi naweza nikafanya, mwanamke anaweza akafanya kitu ukaona yuko sahihi, lakini kwako kumbe hayupo sahihi. Hivyo basi mwanaume inabidi umweke mke wako, umvumilie. Wako wale wanaume ambao wakipata matatizo huwa wanakimbia familia zao. Mwanaume kukimbia familia kutokana na matatizo, hiyo sio njia sahihi. Ukiwa una matatizo ndio pale unatuliza kichwa, unatuliza akili, unakaa na familia, hasa hasa mkeo. Unamwita mke wako, mnakaa mnajadili, mke wangu tufanyaje? Na mwanaume usikimbie matatizo, kwa sababu kuna shughuli nyingi za wanaume unaweza ukafanya, ukatatua matatizo. Ukaenda huko ukabeba mizigo mastendi, ukaenda ukachimba misingi, pale lazima riski utapata. Kukimbia matatizo sio njia sahihi kwa wewe mwanaume. Hapo ukikimbia matatizo inaonekana umeitenga familia. Ni kitu ambacho hakipendezi kwa wewe mwanaume. Matatizo hayakimbiwi, bali tafakari, pata njia sahihi ya kutatua lile tatizo. Unaweza ukakaa mkajadili na mkeo, ukatafuta mtaji, ukamwezesha mke wako akafunga ubuyu, akafunga alizeti, riziki pia mkapata. Sio ukimbie familia. Haipendezi kwa mwanaume kukimbia familia kwa sababu ya matatizo. Matatizo ukiwa nayo, kaa na mkeo, kaa na familia, mjadili. Leo tufanyeje mke wangu? Naenda kwenye kuchimba misingi. Ukirudi ulichonacho mpe mke wako hata shilingi 200. Sisi wanawake kwa kawaida tuna tabia ya kujiongeza. Hata ukinipa shilingi 500, mimi ile 500 nitaigeuza. Hiyo tunaweza tukapata chakula mlo kamili kupitia hiyo 500 ulionipa mimi. Ila ukikimbia matatizo sio njia sahihi. Hata huko utakako kukimbilia matatizo utayakuta. Rudi we mwanaume, rudi kwenye familia. Mwanaume hakimbii vita. Mwanaume ni kupambana. Pambania familia yako na si kukimbia. Hapo mwanaume utakuwa umewini. Sio tatizo kidogo umeshakimbia. Mwanaume mwingine ana kawaida, kaacha nyumbani kuna matatizo, anatoka pengine ana familia yake jirani, ana mama yake, anatoka anaenda kula chakula kwa mama yake, hali familia yake huku ikiteketea. Wanaume wengine wapo hivyo, akiona tu nyumbani kumeyumba tayari anakimbilia kwa ndugu zake. Je, hii familia nyumbani umemwachia nani? Na hii familia nyumbani aiangalie nani? Wewe umeshaenda kula kwa ndugu zako, umeshaenda kuoga kwa ndugu zako, huku hii familia ikiteketea.
Mwanaume, rudi, kaa utafakari jinsi ya kutatua maisha ndani ya familia yako. Mwanaume hakimbii vita. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tutaonana kipindi kijacho. Mimi ni Mwanahamisi Kufakunoga, jina langu la kazi almaarufu Kungwi. Mimi ninafunda wa mamwali wanaokwenda kuolewa kuanza maisha ya ndoa. Asante sana mpenzi mtazamaji. Kwa jina naitwa Mwanahamisi Kufakunoga, jina langu la kazi Kungwi. Ninafunda mamwali, ninawaelekeza wanaokwenda kuolewa, pia ninaelekeza mambo mbalimbali hata kwa wewe mwanaume. Ukinihitaji kikazi utanipata kwa namba hizi 0673 972 505. Nipigie wakati wote, muda wote, saa yote, kikazi zaidi. Asanteni. Bye.
Zama mtandaoni na data yako iweoni.